Mwaka tushauanza. Happy New Year, guys. I hope you guys are doing fine. Fine as morning wine, right? Happy New Year, guys. Na kuna ile watu wanajiwekea malengo. Kuna wengine mwaka huu 2024 lengo lao kubwa ni kuolewa. Kuna wengine kufungua biashara, as I said before. Lakini pia RUSHAYNAH kwake yeye hana lengo la kuolewa kwa mwaka 2024, na anasema ataolewa pengine labda 2027 na 2025 kama atapata pesa. Hii ni kwa mujibu wa jibu ambalo alimpatia shabiki yake aliyemuuliza kwenye ile Ask Me a Question kwenye ukurasa wake wa Instagram pale kwenye Insta story. Yeye mwenyewe anaita New Year Talk. So kuna mtu akamuuliza hapa, 2024 utaolewa na mwanaume wa ndoto zako inshallah. Tena huyu sio kama alikuwa anamuuliza, ni kama alikuwa anampa baraka bana, anambarik. Akaireply mwenzako RUSHAYNAH akasema sitaki, sitaki, sitaki 2027 labda, au nikipata hela 2025. Alafu akacheka akaweka emoji kuunga mkono, anasema oleweni na nyie kama raha. Ni kwamba alichokipitia kwenye ndoa hakikuwa na raha yoyote. So anasema kwa mwaka huu, oh no, I'm fine, thank you sir. Next year please, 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 please. So yeah, RUSHAYNAH anaogopa ndoa kinoma noma. Na sasa hivi unaona anapigia hesabu hiyo 2027 labda awe amepata pesa. Asiwe yani hata 2025 labda ikiwa ni mnaona labda 27 mbali, 2025 akipata pesa. Asipopata pesa ni mpaka 2027. I don't know what happened to her, lakini nachokielewa hapa ni kwamba anaogopa ndoa. Sasa it is what it is. Huyu alikuwa mke wa Haji Manara, RUSHAYNAH. Yanasema masuala ya ndoa ndoa hizi kuolewa olewa kwa mwaka huu. Hapana, ameipa jina la New Year Talk. So aliompa baraka ya kuolewa mwaka huu amemwambia oleweni na nyie kama ni raha, lakini mimi I'm fine nikipata pesa 2025, nikikosa 2027. Una lolote ambalo linapita kichwani, you know where to drop your comment. It's new here, babe. So let's vibe like nobody's business. We back and we back like we never left. Welcome back. Uh-huh, uh-huh.